Ama nchini Uganda nako, baada ya kufungwa mipaka kati ya nchi hiyo na nchi jirani kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, hali hiyo imewatumbukiza kwenye mashaka makubwa wafanyabiashara wa eneo hilo. Lakini pia hali ya maisha nchini Uganda imebadilika kufuatia virusi hivyo vya korona, kama mwandishi wetu Emmanuel Lubega kutoka Kampala anavyotueleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Si mzaha tena, maisha yamezidi kuwa magumu kwa watu wanaotafuta riziki ya kila siku Uganda. Miongoni mwa hao ni waendeshaji pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda, wachuuzi masokoni na mapagazi, kwani hawatakuwa na mizigo ya kubeba. Akitoa ilani ya kusimamishwa kwa muda wa siku 14 kwa usafiri wa umma, Rais Yoweri Museveni amefafanua kuwa lengo ni kupunguza mikusanyiko ya watu na pia kupunguza kasi ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
The government has decided to suspend
Serikali imeamua kusimamisha kwa muda wa siku 4 usafiri wa umma. Magari ambayo yataruhusiwa barabarani ni yale ya mizigo na magari ya binafsi yatabeba watu watatu ikiwemo dereva.
including the driver.
Hadi sasa wagonjwa ambao wametangazwa rasmi kuugua ugonjwa huo ni 14 nchini Uganda, ikiwemo mtoto mchanga mwenye umri wa miezi 8 tu ambaye babake alifanya safari fupi mjini Kisumu, Kenya hivi majuzi. Bwana huyo anasakwa akisemekana kuwa mjini Kampala. Aidha, mtu wa kwanza kugunduliwa kuwa na COVID-19 kaskazini mwa Uganda ni mfanyabiashara ambaye hajawahi kuondoka nchini. Kile ambacho watu wanaelezea kuwa chanzo cha ugonjwa huo kuenea ni mienendo ya ufisadi kwenye uwanja wa ndege na pia hatua ya watu mashuhuri kuwapokea jamaa zao waliotoka ng'ambo na kutofuata maagizo ya karantini. Baadhi ya wananchi wamesema hivi kuhusu hatua zilizochukuliwa.
Na wale watu ambao wanafanya kazi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi ukatembea kutoka hapa mpaka Mukono, lazima upate bodaboda au kuwe na gari. Sasa hiyo tatizo lote.
Sasa tunaenda kufa njaa. Hata tunaenda zuia ugonjwa na tutakufa njaa ndani ya nyumba. Sisi tunapata chakula ya leo.
Kulingana na agizo lililotolewa, magari yote ya serikali yataegeshwa kwenye makao makuu ya utawala wa wilaya, yatumiwe na makundi ya wafanyakazi wa afya kuitikia kwa haraka visa vitakavyoripotiwa vya ugonjwa huo. Ijapokuwa masoko yatabaki wazi, ni wale tu wanaouza bidhaa za chakula ndio watakaobaki wakiendesha shughuli zao. Waziri wa mji wa Kampala Betty Amongi amesema,
We've been requested to scale down the population of vendors
Tumetakiwa kupunguza idadi ya wachuuzi katika masoko na watakaobaki watakaa umbali wa mita 4 kutoka kwa kila mmoja na watauza bidhaa za chakula tu.
and that the
hii leo watu wamehangaika kufika mjini kutokana na ukosefu wa magari ya abiria.
Na asante sana Emmanuel Lubega kwa ripoti hiyo ambayo imetupa mwanga zaidi wa hali ilivyo huko nchini Uganda. Lakini kumbuka msikilizaji, Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi kwa kiwango kikubwa na maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika, ambapo kufikia siku ya Ijumaa tayari wagonjwa wawili waliripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa mapafu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi hivyo vya korona, na zaidi ya watu 1000 wameambukizwa, wakati nchi hiyo ikiwa imeshatangaza kufunga shughuli zote ikiwemo kuzuia watu kutoka nje kwa wiki 3 ili kuzuia janga kubwa zaidi. Katika bara zima la Afrika kufikia siku ya Ijumaa, visa vya walioambukizwa virusi vya korona vilikuwa ni zaidi ya watu 2700 na vifo zaidi ya 70 kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha barani humo. Kipindi hewani ni Afrika Wiki Hii, ambapo sasa tunaiangalia Zimbabwe, ambako chama cha madaktari wa Zimbabwe kiliamua kutangaza mgomo siku ya Jumatano, ambapo madaktari na wauguzi wanalalamikia ukosefu wa vifaa vya kujikinga wakati virusi vya korona vikianza kusambaa katika nchi hiyo ambayo mfumo wake wa afya unakaribia kuporomoka kabisa.
We need certain things to be addressed. As you are aware, we communicated 10 points.
Tunahitaji mambo kadhaa yashughulikiwe.
Chief among them was the call for PPE, personal protective equipment, whereby we are saying, us as the frontline healthcare workers, we need to be protected first.
Tumeshawasilisha mambo 10 na kubwa zaidi miongoni mwa hayo tunataka tupewe vifaa vya kujikinga. Tunasema hivi, sisi ni wafanyakazi wa mstari wa mbele wa huduma ya afya, tunahitaji kwanza kulindwa. Kuna tofauti kati ya kuwa shujaa na kujitoa muhanga.
Because there's a difference between heroism and suicide.
Kwa hivyo kwetu sisi tunahitaji kulindwa kwanza ili tuweze kuwasaidia wagonjwa.
So for us, we need to be protected first so that we'll be able to help all those. Let PPEs be availed first, and then we'll be able to offer our services.
Hatua hiyo ni pigo jipya kwa taifa hilo ambalo tayari lina wagonjwa watatu na kifo kimoja kufuatia virusi vya korona.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.